Islam, yani kusalimu amri, ikiwa tutaiangalia kwa upana hata Imamu Ali salamullahi alayhi, kwa sababu yeye alikuwa anastahiki achukue utawala baada ya Mtume, lakini aliamua kuwaachia wengine, hakupambana kuuchukua ule utawala uliokuwa unastahiki kama vile tunavyoamini. Kwa hiyo hii pia inaitwa, kwa hiyo amesalimu amri. Hii alhazima nafsia pia Imamu Ali alikuwa nayo. Turudi katika ilmu al-usul. Katika ilmu al-usul upande wetu tunasema tazahum. Kuna tazahum katika baina masalih au tazahum katika mafasid. Mfano
Shekhe, na tazahum ndo nini? Wengine hatuelewi.
ndio nataka nifafanue. Mfano kuna shamba, nafikiri mfano nishawahi kuutoa hapa. Kuna shamba na lile shamba kuna kisima ndani na mwenyewe ameweka ua au ameweka boma, haruhusu mtu aingie. Kwa hiyo kisheria, madamu ni shamba lake, hairuhusiwi mimi niingie. Lakini nikakuta katika lile shamba kuna mtoto ameanguka ndani ya kile kisima. Sasa nifanye nini hapa? Mwenye shamba haruhusu mimi niingie, lakini sheria inanitaka mimi nimuokoe yule mtoto. Kwa hiyo hapa ndo hii tazahum, kumepatikana mkwaruzano, kumepatikana mgongano baina ya mambo mawili, baina ya haramu na baina ya wajibu. Sasa mimi nifanye nini? Nimuokoe yule mtoto au nisimuokoe kwa sababu ya kufuata huyu hataki niingie kwenye shamba lake? Sasa hapa ndio sheria inakuja inatwambia taqdimul ahami ala almuhim. Katika maisha unapopata mambo mawili yamekwaruzana, unatanguliza lile la muhimu zaidi, kwa sababu an-nafsul muhtarama, hii nafsi ina umuhimu zaidi kuliko amri au kuliko uharamu wa kuingia kwenye hili shamba. Kwa hiyo mimi ninachostahiki nifanye nini? Wajibu wangu niingie kwenda kumuokoa. Kwa hiyo hii ndio tazahum. Yani tazahumi katika yale mambo, yani mkwaruzano unapopatikana katika matukio yanayoendelea katika maisha yetu. Na kuna wakati la yanatokea ni katika mambo mawili, yote mambo mawili ni mambo ambayo hayafai. Mfano tuseme mtu amekwenda safari, alipofika katika ile safari kiu imembana na hana maji na hakuna kitu chochote kinachoweza kuondosha kiu yake. Sasa akapata mfano kuna pombe, kuna na vitu vingine vya haramu pale. Sasa yeye anaweza kuondosha ile kiu kwa sababu asipokunywa yeye anaweza kufa, kwa sababu ni lazima anywe japokuwa kidogo, aondoshe ile kiu yake ili aweze kuendelea na safari. Sasa hapa kunapotokea katika huu mkwaruzano baina yeye anywe pombe mfano, anywe jiki au anywe vile vitu vya haramu vingine, ataangalia zile wanasema zile akhaf, ile ambayo ina madhara madogo zaidi au yana uharamu mdogo zaidi, ili kwa ajili ya kuondosha ile kiu yake. Kwa hiyo tukirudi kuangalia, huu ni mfano ambao nimeutoa, nataka kuingia katika swali la shekhe. Tukirudi katika tukio la Al-Imam Ali salamullahi alayhi, ndipo hapa hata katika khutba za Nahjul Balagha, moja katika khutba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi ambayo aliitoa mwisho wa Shaabani, moja kuna maneno mazuri sana. Mtume alilia mwisho. Alipolia Al-Imam Ali salamullahi alayhi akashangaa, akamwambia ya Rasulullah, kitu gani? Akamwambia, kinachoniliza mimi ni yale yatakayokupata wewe baada yangu. Na hapa ziko khutba kadhaa ndani ya Nahjul Balagha. Ndipo Al-Imam Ali salamullahi alayhi akamuuliza Mtume, kwa kuwa ya Rasulullah, mfanye nini? Je, nisubiri au nipambane? Akamwambia subiri, kwa kwenye subra ndio kuna maslahi ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa kuna mambo mawili. Hebu tuangalie yale mazingira baada ya Mtume kuondoka, kwa sababu historia imetuficha mambo mengi. Hawa murtadun au murtaddin waliojitokeza baada ya Mtume, kweli wengine walikuwa ni murtaddin. Kina Musailamatul Kadhabi ilikuwa wako Wanasubiri fursa, wanasubiri nafasi. Na ndipo baadhi waliomfuata Imamu Ali wakamwambia pambana, tutakuunga mkono. Ilikuwa ni katika hawa watu wanasubiri hizi nafasi, kwa sababu wengine waliingia ndani ya Uislamu baada ya kuona hawana uwezo wa kuupiga Uislamu wakiwa nje. Kwa hiyo waliamua kuingia ndani wasubiri hizi nafasi. Ndipo wenyewe wanasema hizi fursa, hizi chance usipozipatiliza wewe kama mu'min, basi hakikisha hata shetani atakuja kupatiliza na atawachanganya. Mwisho ndo ile itakuwa ni kama Imam Ali alivyosema, kwa kuwa ni kama Ibn Labun, hana mgongo wa kupandwa wala hana maziwa ya kukamuliwa. Sasa ndipo hapa ukiangalia hii historia na yale mazingira yaliyotokea, kuna watu ilikuwa wamepanga kuja kumaliza Uislamu, na kuna watu kweli walitoka katika Uislamu, lakini kuna watu hawakutoka katika Uislamu. Kuna watu walikataa khilafa ya ukhalifa wa kwanza, wao pia waliingizwa kwenye hisabu kwa kuwa ni murtadina, pia wakapigwa vita. Kwa hiyo Imam Ali alikuwa yuko katika mahdhurain, ima apambane Uislamu umalizike, maadui waje kuumaliza, au anyamaze kwa maslahi ya Uislamu. Na ndio utapata kama Sheikh Ali al-Kurani ana tarehe yake ameandika, anasema iliyatakikana tuifanyie tajdidi historia. Anasema ukiangalia karibu vita vyote waliokuwa wako mbele ni wapiganaji wa Imamu Ali salamullahi alayhi, kwa sababu Imam Ali aliona uhatari, mimi iwapo nitashika silaha kupambana kutaka khilafa, basi Uislamu utaingia kwenye hatari. Sasa ni mawili, ima yeye atanazal kwa maslahi ya Uislamu kama alivyomwambia Mtume sallallahu alayhi wa ali, au apambane Uislamu umalizwe. Kwa sababu hapa kama nilivyosema, kulikuwa na watu tofauti tofauti. Kuna watu waliokuwa nje wanasubiri hizi nafasi, kuna watu waliokuwa ndani wanasubiri hizi nafasi, wengine ni munafikina na wengine ambao walikuwa leo wanaitwa ni wajomba sijui wa waumini sijui nini. Hawa ni watu pia waliingia kwenye Uislamu, ilikuwa kazi zao ni hizi hizi, wakizisubiri hizi nafasi. Kwa hiyo Alimamu Ali salamullahi alayhi sio istislam, ni kwa sababu ya maslahi, na ndipo maulama wa usul wanapotwambia kwa kuwa ni lazima kunapotokea hii atazahum, wewe utangulize ile yenye maslahi zaidi, au utangulize ikiwa ni kitu kibaya na kibaya, utangulize kile chenye ubaya mchache zaidi. Kwa Imamu Ali salamullahi alayhi akatanguliza kile chenye nini ubaya ambao ni mchache zaidi, kwa sababu lau angepigana ubaya wake ungekuwa ni mkubwa zaidi, Uislamu ungekuwa kwenye hatari. Kwa hiyo hii haitwi istislam, hii ni mazingira vile yalivyo. Kwa sababu mfano mdogo ndipo kama nakumbuka Sheikh Haidar Hubbullah, kwa sababu kuna baadhi ya wasomi wa Kisuni wao wanasema katika atazahum unaangalia ile ambayo ni aqal dharar. Sheikh Haidar yeye anasema ni kweli, lakini katika hususan katika mambo ya makasidi wao wanavyosema, unapotaka kufanya jambo we kwanza si unakuwa na hadafu, unakuwa na lengo, unaangalia je, katika haya malengo ni njia gani ambayo itanifikisha haraka zaidi, ni njia gani ambayo itakuwa matatizo yake ni machache zaidi, ni njia gani ambayo maslahi yake yatakuwa ni maslahi makubwa zaidi. Sasa asema hii katika jamii, katika umma tunaishi nayo siku zote.